فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Angalia aya tukufu ndugu yangu, haikusema tuliwafumba macho yao. Ibn Abbas, rehema za Allah zimfikie, asema juu ya hii aya, tukazuia masikio yao katika pango kwa idadi ya miaka mingi, yani ili sauti isifike kwenye ubongo. Swala ni vipi sauti huzuiliwa? Sauti ikiingia kwa mashikioni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huigeuza ikawa tete za umeme. Tete hizo huzipeleka mpaka katikati ya ubongo. Hapo ndipo sisi huelewa kumesemwa nini. Lakini Mwenyezi Mungu akitaka kumjalia mtu usingizi, huzima hizi tete za umeme zisifike popote, hazifiki tena ndani ya ubongo, japokuwa watu waendelea na maneno yao na kusema huwa kama kiziwi usingizini ukianzishwa, usingizi ukianzishwa. Angalia nyuzi za rangi ya machungwa katika hii picha ijayo, kisanduku cha juu kabisa. Huu ni mchoro kuonesha mawasiliano baina masikio ambayo ni rangi nyeusi hapo imetiwa na ubongo. Utaona baina yao mbili kuna hizi alama misitari ya rangi ya machungwa. Hii kuonesha kwa kuna mawasiliano ya nafsi, mawasiliano ya nafsi kutoka katika masikio kwenda katika ubongo. Na haya ndio muhimu sana katika kuanzisha usingizi, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'ani tukufu. Na Allama Az-Zajjaji asema maana yake tunawazuia wasisikie kwa kuvunja mawasiliano baina masikio na ubongo, kwani mwenye kulala akisikia anaamka, hawezi tena kuendelea na usingizi. Yote ni kuonesha kuwa hii mafungamano au mawasiliano baina masikio na ubongo ni muhimu sana. Katikati ya ubongo kuna kode mbili zaitwa thalamus au kwa Kiswahili thalamusi. Hapo ndio mashukio au ndio mwisho wa hizo tete za umeme ambazo zinatoka masikioni. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akizuilia zisifike hapo, hutupelekea sisi tukawa wenye kulala, tukaingia katika usingizi. Alhamdulillah. Japokuwa jambo ambalo aonekana wazi kwa mwenye kulala ni amefunga macho, macho yake amefunga, lakini Qurani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazikutaja macho. Sikiza kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhaka rajul bala shaitanu fi udhunihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ni mume, shetani alikojoa katika sikio lake. Hadithi sahihi ambayo imesahihishwa na Sheikh Albani na Al-Qurtubi, rehema za Allah zimfikie, mmoja waliofasiri Qurani asema Waarabu husema amir alipiga mkono wa raia, maanake amewazuia kufanya ufisadi. Ndio aya yasema tulizuia masikio yao yasipeleke maagizo ubongoni, wala Mola hakusema tukafunga macho yao au tukayaziba macho yao. Kwa Kiarabu faaghmadhna ayunahum, hakusema hivyo. Ilmu kubwa hii ya usingizi katika Qurani tukufu. Allahu akbar, subhanallah. Wataalamu wa kimagharibi mpaka hata mashekhe wetu huwasifu sana kwa maendeleo yao, mpaka sasa hawajajua vipi usingizi unaanza ndani ya ubongo wa mwanadamu. Subhanallah, Allahu akbar. Tushajua uanzilishi wa usingizi. Je, kuna maelezo juu ya mfululizo wa usingizi katika Qurani na Sunna? Naam, iko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema shetani hufunga mafundo matatu katika kisogo cha mwenye kulala, akisema, akimwambia yule aliyelala, mbele yako ni usingizi mrefu baba, endelea kulala, endelea kulala. Hii ni mchoro kuonesha pia mawasiliano baina ya ubongo na masikio. Na angalia katika hii Ili sanduku la chini ambalo liko katika kisogo cha mwanadamu, ambapo hapo ndio muhimu sana katika mfululizo na kuendelea kulala, kwani kazi yake hufanya misuli ya mwili kulegea ili usingizi uendelee. Hata mwizi pia akitaka kumwibia mtu humpiga kisogo, kwa sababu ajua hapo atampotezea fahamu yake kwa muda mrefu, asiweze yule mtu kujitetea wala kujua chochote, ila muibie maskini, pengine amfunde kichwa kwa sababu kukipiga hicho kisogo chake. Hadithi yaendelea, akiamka huyo mtu aliyelala akamtaja Mwenyezi Mungu, fundo moja hufunguka, akitawadha la pili hufunguka, akiswali basi mayote hufunguka, akaamka mchangamfu na roho moyoni mwake. Isipokuwa hivyo huamka tafshana na mvivu. Imepokewa na Imam Bukhari wa Muslim. Nani alifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usingizi una daraja mbili, una daraja mbalimbali? Ni Allah azza wa jalla ndiye alifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa usingizi una daraja mbalimbali. Miujiza mengine hawe kutoka hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahih ambayo imepokea na Imam Bukhari na Muslim. Angalia elimu za Qur'an na Sunna zimeshinda elimu zote za binadamu mpaka hivi leo. Ukiwa ndugu yangu umeona ilmu leo ya usingizi, basi jua ilmu zote ni kutoka kwa yule Al-Alim, mjuzi wa kila kitu, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ndugu yangu umeona hikma, basi hikma zote zatoka kwa Al-Hakim, mwenye hikma zote, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala imamil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam.